Maana ya ndoto imekuwa ikitafsiriwa katika mitazamo tofauti tofauti. Moja kati ya mtazamo maarufu katika maeneo mbalimbali, tunaambiwa ndoto ni mfululizo wa picha, mawazo, mihemko na hisia ambazo unatokea akilini bila kukusudia wakati binadamu anapokuwa usingizini. Watafiti mbalimbali katika masuala ya ndoto wanaeleza kwa kawaida binadamu anapolala kuanzia masaa 6 mpaka 8 anaweza kuota ndoto 3, 5 mpaka ndoto 7, na baadhi ya binadamu wanapoamka asubuhi hawawezi kukumbuka ndoto ambazo wameziota walipokuwa wamelala. Lakini wapo baadhi ya binadamu ambao wanaweza kukumbuka baadhi ya ndoto ambazo waliziota walipokuwa usingizini, na wapo baadhi ya binadamu ambao wanaweza kukumbuka ndoto zote walizoziota walipokuwa usingizini. Wataalamu mbalimbali wanaendelea kueleza kuwa pamoja na kuwa ndoto hubeba tafsiri mbalimbali katika maisha ya binadamu, lakini wakati mwingine wanadamu huota ndoto zisizokuwa na maana yoyote katika maisha yao, hasa mtu anapoota ndoto muda mfupi baada ya kulala, kwani mara nyingi huu ni wakati ambao binadamu hufikiria mambo mbalimbali ambayo ameyafanya kwa siku nzima. Hivyo basi, muda mwingine binadamu hujikuta akiota ndoto juu ya mambo ambayo ameyafanya katika siku hiyo. Yawezekana ukajiuliza kama baadhi ya ndoto unazoota hazijabeba tafsiri yoyote katika maisha yako, utajuaje kama ndoto ambayo umeiota imebeba tafsiri fulani katika maisha yako? Usijali, nitakuambia kila kitu. Wataalamu mbalimbali wa masuala ya tafsiri za ndoto katika maisha ya wanadamu wanaendelea kueleza binadamu anapoota ndoto kuanzia saa 8 usiku na kuendelea, mara nyingi ndoto hizi huwa zinakuwa zimebeba tafsiri ya ukweli katika maisha ya binadamu, kwani huu ni wakati ambao binadamu anakuwa na utulivu wa nafsi pamoja na ubongo wake. Hivyo basi, kwa kuwa binadamu anakuwa hawazi juu ya mambo mbalimbali ambayo yametendeka katika siku iliyopita, huu ni wakati ambao binadamu anakuwa anapewa ujumbe fulani wa maisha yake kwa njia ya ndoto. Ninaamini mpaka hapo umeshajua ni kwa namna gani unaweza kutambua kama ndoto uliota imebeba maana fulani katika maisha yako, ama ni ndoto ambayo umeiota kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo ulikuwa unayafikiria. Ndani ya somo letu la leo nitakwenda kukwambia ndoto 7 zilizobeba tafsiri ya utajiri katika maisha yako. Hizi ni ndoto ambazo ukiziota kuna uwezekano mkubwa ukaja kufanikiwa siku chache zijazo. Lakini kabla sijafika mbali, naomba nizungumze haya. Yawezekana ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu, fanya kitendo cha kiungwana kwa kusubscribe chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, maana mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Zifuatazo ni ndoto 7 zenye tafsiri ya utajiri ama mafanikio katika maisha ya mwanadamu. Ndoto namba 1, unapolala ukaota vitu vipo katika mafungu matatu na kila fungu lina vitu 7 7. Hii inamaanisha utapata utajiri ama utapata mafanikio katika jambo ambalo unalifanya. Katika ndoto hii, binadamu anapolala huota vitu vikiwa katika makundi ama mafungu matatu, na kila fungu au kundi linakuwa na vitu 7. Yawezekana baada ya kulala usiku wa manane ukaota kuna makundi matatu ya binadamu, kila kundi lina watu 7 7, ama unaweza ukaota wanyama, ama Unaweza ukaota namba zenyewe, yani ukaota 773, ama unaweza ukaota kitu chochote ambacho kipo katika mafungu matatu na kila fungu kikawa na vitu 7. Utakapolala ukaona vitu hivyo katika ndoto, pigia mstari kuwa utapata mafanikio makubwa katika jambo ambalo unalifanya, ama wakati mwingine inaashiria muda si mrefu utapata utajiri ambao haukuwahi kuufikiria katika maisha yako. Ndoto ya pili, ukiota unahifadhi pesa katika sehemu salama. Katika ndoto hii, binadamu huota akiwa na pesa, alafu pesa alizokuwa nazo anakuwa anazihifadhi katika sehemu yenye usalama. Yawezekana akaota yupo benki anaenda kuhifadhi pesa, ama kuna wakati anaweza akaota anahifadhi fedha kwenye kibubu, ama wakati mwingine anaweza akaota anahifadhi pesa kwenye kikopo chenye mfuniko. Unapolala ukaota ndoto kama hii, hii inamaanisha unaweza ukapata utajiri muda si mrefu, ama utapata mafanikio makubwa katika jambo ambalo unalifanya. Kama nilivyoeleza mwanzo, mara nyingi ili ndoto hii iwe na tafsiri ya ukweli katika maisha yako, inatakiwa uiote kuanzia mida ya saa 8 usiku. Ndoto namba 3, unapolala alafu ukaota umeshika sarafu za zamani. Hii inamaanisha utapata utajiri ama utapata mafanikio katika jambo ambalo unalifanya. Katika ndoto hii, binadamu anapolala huota amekamata sarafu za zamani almaarufu kama coin. Unapolala alafu ukaota umekamata coin, tafsiri yake ni kuwa kama kuna jambo ambalo ulikuwa unafikiria kulianzisha, ni vema ukalianzisha, kwa sababu unapewa ujumbe kwa njia ya ndoto kuwa utakwenda kupata mafanikio katika jambo ambalo utakwenda kulifanya, lakini wakati mwingine utakwenda kupata utajiri ambao haukuwahi kuwa nao katika maisha yako yote. Ndoto ya nne, unapoota umefanya mtihani alafu ukafaulu kwa alama za juu, kisha watu mbalimbali wakawa wanakushangilia. Katika ndoto hii, mwanadamu ataota amefaulu mtihani kwa alama za juu sana, na kisha watu mbalimbali wanakuwa wanamshangilia. Unapolala ukaota umefanya mtihani alafu ukafaulu kwa alama za juu, watu mbalimbali wakawa wanakushangilia kwa sababu ya alama ambazo umezipata katika mtihani huo. Hii ni ishara ya kuwa utapata mafanikio makubwa katika jambo ambalo unalifanya. Wakati mwingine utapata utajiri ambao haukuwahi kufikiria katika maisha yako. Ndoto ya tano, unapoota mwanamke amejifungua mtoto wa kike hali ya kuwa si mjamzito. Ili ndoto hii iwe na uhalisia katika maisha yako, hautakiwi kuota mwanamke ananyonyesha mtoto wa kike baada ya kujifungua, bali unachotakiwa kuota ni mwanamke amejifungua mtoto wa kike. Na katika uhalisia wa maisha, mwanamke ambaye umemuota hana ujauzito wowote, na aina ya mwanamke ambaye unatakiwa kumuota si lazima awe mkeo. Anaweza akawa rafiki yako wa kike, anaweza akawa ni mwanamke yeyote ambaye unamjua. Ukishaota amejifungua mtoto wa kike, ni ishara ya wazi kuwa kama kuna jambo ulikuwa unapanga kulianzisha, lianzishe, kwa sababu unapewa ujumbe wa kuwa utapata mafanikio makubwa katika jambo ambalo unapanga kulianzisha, ama ni ishara ya kuwa utapata utajiri mkubwa katika maisha yako. Ndoto namba 6, unapoota umekuwa rais ama umekuwa mtu mkubwa katika taifa, alafu watu mbalimbali wakawa wanakushangilia. Hii ni ishara ya kuwa utakuwa tajiri mkubwa siku za usoni, ama utapata mafanikio makubwa katika jambo ambalo unalifanya, na utakuwa na nguvu kubwa ya ushawishi katika jamii ambayo unaishi. Unapoota ndoto hii, kama kuna jambo ambalo ulikuwa unapanga kulianzisha, lianzishe, kwa sababu hapa unapewa ujumbe kuwa utafanikiwa katika jambo ambalo unaenda kulianzisha na litakupa utajiri mkubwa ambao haukuwahi kuwa nao.
Ndoto namba 7, unapoota unapanda mlima kwa tabu sana na baada ya kufanikiwa kufika kileleni ukaamua kutorudi chini ukabaki umekaa huko huko juu ya mlima. Hii ni ishara ya wazi kuwa wewe ni mtu ambaye utakuja kupata mafanikio makubwa katika jambo ambalo unalifanya, lakini pia ni ishara ya utajiri. Siku za usoni utakuja kupata utajiri ambao haukuwahi kuufikiria katika maisha yako yote. Unapolala ukaota ndoto ya aina hii, kama kuna biashara ambayo ulikuwa umepanga kuianzisha, ni vema ukaianzisha, lakini kama kuna jambo la mafanikio ambalo unalifanya, endelea kulifanya kwa sababu unapewa ujumbe katika ndoto kuwa wewe ni mtu ambaye utapata mafanikio makubwa katika jambo ambalo unalifanya. Kabla sijahitimisha, naomba nikukumbushe ndoto zote 7 ambazo nimezielezea katika makala hii huwa zinakuwa zimebeba maana ya kweli katika maisha yetu ya kawaida pale utakapoota kuanzia saa 8 usiku, kwani wataalamu wanaeleza kuwa huo ni muda ambao binadamu anakuwa na utulivu wa nafsi pamoja na ubongo, hivyo anakuwa anapewa ujumbe fulani kupitia ndoto. Mpaka hapo sina la ziada zaidi ya kusema bye, na nimalize kwa kusema nawapenda sana sana zaidi ya sana, niwatakie wakati mwema.